Biashara yote ambayo inaonekana, of course kama serikali lazima itataka kuchukua pato lake la kodi. Sasa labda tu kusema awareness labda kati ya, unajua kwa bahati nzuri au mbaya, vyombo vya habari ni vitu ambavyo vinafanya kazi ya kuonekana. Sasa unatakiwa upange timu yako vizuri sana ya finance, na kwa bahati nzuri nyote waandishi hapa mnajua. Kwa hiyo gharama zake zinavyotoka kwenye utengenezaji wa content, na content ukishaiweka ndio imeweka umeizika hiyo.
Yeah.
Sio kama eti utafikiri kesho utaenda kuiuza hiyo, hapana. Kwa hiyo nawaambiaga watu kuna tofauti ya biashara ya media na biashara ya magari au biashara zingine. Kwa mfano, nikiamua leo kutumia bilioni 1 au tuseme bilioni 1 kununua magari nikafungua yadi, yale magari yangu hata nisipoyauza yatabaki pale hapo. Unapotumia bilioni 1 kutengeneza content, watu washazitazama, wanataka kuzitazama tena. Kwa hiyo inakuwa ni fedha fulani ambayo ni kama umeichoma yani. Kwa hiyo inataka mahesabu mazuri, inataka uwe na wasibu wazuri. La sivyo kihalali lazima usipoweka namba zako vizuri, lazima watu yani lazima ujieleze, yani imekuwaje, mtavutana vutana mwanzo, lakini baadaye mtaelewana, yataisha. Ndio hivyo.
Sawa, Diamond, nina swali hapa.
Okay, sawa.
Tukio la mwisho la kiburudani ambalo tumeshuhudia hapa Tanzania lilikuwa kwenye Solar 7 Media.
Kwa 7 Media. Sasa niuze 7 Media.
Lilikuwa ambalo lilikuwa
Okay, sawa sawa.
Kweli. Wewe ndugu yangu.
Niuze 7 Media.
Tukiwa kama wanafamilia wa Seven nitakukaribisha sana. Sawa, swali langu lilikuwa ni kwamba mkurugenzi wetu hapa toka muda mrefu akati anajaribu kusogea na wewe kipindi hicho, alikuwa akisema ukweli kuhusiana na muziki kwamba njia ambayo mliitumia nyie mlikuwa mkipata faida kubwa, mnawekeza, mnatumia kidogo, umeona eh? Alipopata nafasi au kabla hajapata nafasi ya kusogea kwako, ulishategemea kwamba atakuja kuwa hivi na kufikia hapa alipo?
Mimi yani nitakwambia kweli. Mimi nilipomwona tu Baba Levo nilijua ana talent. Kwanza nadhani nilimuona pasipo yeye kujua, hata nijui. Alikuwa na nyimbo moja ilikuwa na Linux, wamevaa t-shirt nyeusi.
Eh.
Wamevaa wako juu gorofani. Si ndio wamevaa nguo full black. Hata nijui hapo.
Cape Town people bidii na kazi.
Mimi hata sijatoka Cape Town people. Hata sijatoka mimi.
Bidii na kazi hiyo.
Sasa nilipotoka hapo, sasa tukaenda kwenye tour pia Kigoma, nikakutana naye.
Yeah.
Nilipokutana naye nini, nyimbo zake, creativity zake, unaona mtu ana niko creative.
Yala yala.
Yala yala, kuna nyimbo yake alikuwa nayo na niliposikia nyimbo nikamwambia hii nyimbo ina nafasi kubwa kufanya vizuri nje ya Tanzania.
Yeah, that's true.
Lakini fupisha maneno mengi umeweka.
Yeah.
Leo. So nilimwona mtu ana talent. Alipokuja huku nilipopata nafasi sasa kukutana naye kwa karibu, niliamini tunaweza tukafanya kitu. Na sikuwa na mashaka. Mimi kuona mtu nimemvuta karibu yangu, najua kabisa ana kitu ndani yake. So sasa inachobaki hapo ni yeye mwenyewe anajiongezaje, kama hajiongezi tena hapo. Lakini Baba Levo kila opportunity anayoitumia anahakikisha. Aniambie ni ukweli tu kabisa, huyu ndugu yangu hapa, yani anafanya kazi sana. Ana ubunifu sana kwenye kutafuta riziki. Positively. Kuna kutafuta riziki kwa njia ambazo mbovu, ya ana ubunifu wa kutafuta fedha katika njia zilizokuwa halali.
Yeah.
Sheria anajitahidi sana kuja na ubunifu tofauti tofauti. Na unajua ilivyo kitu ambacho namsifia, watu wengine wakikaa karibu kidogo na mtu ambaye anatua au ndo kiongozi katika sehemu, wako wasumbufu sana, malalamiko sana.
Yeah, that's true.
Baba Levo sio mtu wa malalamiko. Yeye anaweza kaja na fursa, kaja na kitu, yani unajua hivyo. Sasa mimi nampongeza sana, anajua kutumia nafasi. Unajua hapo kusogeza karibu au mtu yote, hii inatoa tu ushauri kwa watu ambao tazama. Unapelekwa karibu na platform. Platform ina nafasi kubwa kuliko mfuko wa mwenye platform.
Yeah, that's true.
Kwa sababu mfuko wake naye anatakiwa aendeshe platform. Sasa wewe unatakiwa uitumie platform positively kupata mafanikio makubwa zaidi. Sasa bwana angekuwa nakazana mfuko wangu tu, kikutana mfuko wangu tu, mfuko wangu hata tungeshindwa.
Ah, tungeshagombana. Kwa kweli.
Kila tukikutana yeye, mimi yani atanambia mambo ambayo nataka kuyafanya ambayo pengine kauli yangu au pengine kuonekana kwangu au pengine yani kuna namna ya kushiriki ambayo inaongeza nguvu na fedha kubwa kuliko kutoa ni mpira mfuko.
Baba Levo,
That's true.
sawa, kwa kumaliza, uko tayari kwa competition ya Wasafi? Kwa sababu mwingine anaweza kuona kwa sababu Diamond amekuja hapa ukaingia woga labda, ni compete, ni sehemu yangu.
Sasa kwa nini hiyo competition?
Kwa nini hiyo competition? Ngoja nikwambie kitu kimoja chepesi sana. Mimi naamini 100% kwenye kushirikiana na Wasafi kulifanya jambo langu liwe kubwa. Kwa sababu mimi ni mdogo, mtaji wangu ni mdogo, na ndio maana unaona bado nambembeleza ndugu yangu aje awekeze, nisaidie twende pamoja kwenye hili.
Nitampa mfano mmoja. Watanzania au binadamu wana tabia kuangalia hata kama kitu kimoja katika engo tofauti.
Sasa wewe unategemea unakuja na engo gani? Ndio maana mtu inawezekana kwa kuna event akawa anafuatilia event katika media tofauti tofauti, akaona picha huyu imepigwa hivi. Sasa inategemea mwenyewe unakuwa unafanyaje hapo. Hata kwenye muziki, katika nyimbo, mtu hawezi kusikia nyimbo ya mtu mmoja tu kila siku, hata achoka na.
Yeah, that's true.
Yaani mimi mwenyewe nyimbo yangu peke yangu siwezi kusikiza peke yangu. Kwa hiyo maana mimi naamini kwenye ushirikiano. Ukiangalia Tanzania ina vyombo vingi lakini vyote vikubwa. Na hata wanaweka fedha, unapofika hapo utakuta tangazo la Airtel liko hapa, la Airtel liko pale, la Pepsi liko hapa, la Pepsi liko pale, Serengeti iko hapa, Serengeti iko pale.
Yeah.
Sasa inategemea tu, kila mtu ana nafasi kubwa sana.
Yeah.
Swali la mwisho Diamond, tuko hapa kwa ajili ya imani kubwa ulioweka juu ya Baba Levo na ushatangaza mara ya kwanza kwamba unakuja na wasanii wengine ambao utakuja kuwasign.
Yeah.
Pengine tunatamani kujua ni lini ambapo utatuletea watu wengine ambao watakuja na positive mind kama Baba Levo.
Mimi ni nafasi za wasanii Wasafi kama lebo zipo wazi. Na mwaka huu tunataka tutoe msanii mwingine. Kama msanii ana talent. Mimi nafasi kwa wazi, fika ofisini, onana na watu wangu wa karibu, naweza kuwa usinipate kwa karibu ofisini, watu wangu wanapatikana kwa wepesi sana. Kama unajua una talent, kama una talent.